This issue is addressed.
Nayo serikali kwa ushirikiano na kampuni ya KTDA imeanzisha mikakati ya kutafuta soko la majani chai katika mataifa ya Marekani, Uingereza na pia Uchina. Hatua hii inalenga kuongeza mapato ya wakulima na kuhakikisha kwamba anapata motisha ya kuendeleza kilimo hicho ambacho kimekuwa uti wa mgongo kwa mamilioni ya familia nchini. Meneja mkuu wa KTDA nchini akizungumza katika ziara iliyowaleta pamoja viongozi wa sekta ya chai humu nchini na wawakilishi wa kampuni ya ununuzi wa chai kutoka Uingereza, alibainisha kwamba juhudi hizo zinatarajiwa pia kuongeza ushawishi wa chai ya Kenya katika soko la kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa kampuni moja kutoka Uingereza aliyeshiriki ziara hiyo alisifia ubora wa majani chai kutoka Kenya na kuyalinganisha na viwango vya juu vya ubora duniani.
The government actually and the ministry, led by the CS Agriculture, has been very active in searching for new markets. Just 2 weeks ago, we were in a team led by the CS in America to look for potential markets there. And we gathered our info and what needs to be done to be able to get into that market of the US, which is a huge market, but they don't take our traditional CTCT. So for us to be able to access the US market, then we need to do things differently. And therefore, the ball is on our court to be able to do things in a different way to be able to access the market of the US.
We have come to hand over a sanitation and hygiene project that we've partnered with one of our buyers, Ahmad Tea, who have been a long-standing partner and a client to KTDA. As an organization, our vision is to ensure that we are improving the lives of our farmers and that we are giving them a better return for the business that they do in tea.